Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Wise, your favorite artist. Also bwana, msanii wako pendwa kabisa. Msanii wa muziki wa Bongo Flava na muziki wa kizazi kipya. You already know.
Wise, mimi nataka tuanzie 2021. Kipi ambacho naikumbuka? Sasa tumevuka mwaka vizuri kabisa.
Bwana, 2021 kitu ambacho nakikumbuka, nimekutana na misukosuko mingi kidogo kwenye career yangu. Yaani kuna vitu nilikutana navyo ambavyo sikuwa kukutana navyo. Kuna watu walikuwa washikaji, yaani niligombana na washikaji wengi, nilitofautiana na washikaji, nilitofautiana na ndugu, wapenzi, unajua. Kwa kusema kweli ulikuwa sio mwaka smart sana kwangu. Yeah.
Umesema ndugu, of course wapenzi. Kuna namna ambavyo muziki unakuwa umegombana na mpenzi, eh?
Inawezekana kabisa. Inawezekana. Unajua muziki una changamoto nyingi, muziki una challenges nyingi. Zingatia sisi vijana bado, unajua tunazunguka nchi nzima, almost mikoa mingi, sehemu nyingi, tunakutana na watu wengi. Kwa hiyo kusema kweli kuna challenges ambazo kama mpenzi sio mvumilivu anaweza kujikuta hatoboi.
Yeah.
Yeah.
Najua Wise ni miongoni mwa wasanii wazuri sana of course kuandika nyimbo na mistari mizuri sana, kufanya live, na nyinyi inasemekana ndio watu ambao always mnakuwa na mahusiano mengi zaidi.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Unaweza ku prove wrong.
Bwana ni huruka ya mtu tu. Lakini ni mazingira kusema kweli ambayo yanashawishi kuwa na mahusiano mengi zaidi.
Okay.
Kwa sababu unakutana na watu wengi zaidi. Alafu tuna mashabiki wengi wa kike. Kwa mfano kama mimi, ukiangalia kwenye YouTube statistics zangu, mashabiki zangu wengi ni wa kike. Kwa hiyo kama ni huruka yako ni rahisi sana kujikuta unadondokea huko, japo sio kitu kizuri.
Maybe kulingana na kazi zako ambazo unazifanya nyingi sana zimebase kwenye mapenzi.
Mimi nyimbo zangu nyingi kusema kweli zina visa, ni stories za mapenzi, yani stories za kusisimua za mapenzi. Mtu kampenda huyu, kamwacha huyu, mtu huyu kamfanyia hiki, mtu kamfanyia hiki. Najaribu kuchukua reality. Mara nyingi napenda kuangalia experience, kusoma vitabu, nasoma sana vitabu, naangalia movies, naangalia kitu ambacho nikikipenda mimi huwa nakiweka kwenye wimbo.
Yeah.
Au na washikaji, mtu anakuja anakupa story yake, da bwana mimi mpenzi wangu hivi na hivi na hivi na hivi. Nikipenda kitu nikiona interesting na mimi nakigeuza na kibadilisha na kiweka kwenye wimbo.
Nataka nifahamu kitu kimoja kutokea kwako. Watu walikwambia kuna muda story, nyimbo za story zilisha sana, watu wakabaki kuungaunga tu, huyu anaunga anaunga, lakini umestiki pale pale kwenye story.
Yeah, sure.
Kuna namna ambavyo inakuwa vizuri kuandika story kuliko wenyewe wanavyokuambia tunataka muziki wa trending.
Mimi naona kuandika story ni vizuri kwa sababu mimi napenda nikitengeneza wimbo kimguse mtu moja kwa moja. Yaani sinawaambia watu, kwa napenda mtu kimfikie mtu, watu wangu napenda kitu kiwafikie moja kwa moja. Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo kusema kweli mimi na enjoy na napenda comments zile mtu anakuta anakuambia da bana kama umeniimba mimi, unajua zile. Kwa hiyo mimi na enjoy kuandika muziki huo.
Hivi zinakufikia za DM kwamba bwana hii ngoma bwana, kama mule mule.
Mimi zinafika, huwa najitahidi kuangalia karibia kila DM, huwa najitahidi kuangalia karibia kila comment.
Okay.
Huwa najitahidi kujibu pia. Kwa hiyo zinafika na naona kabisa kwamba yes, ujumbe umefika kwa watu wangu.
Wewe sio type ya wale watu ambao always kujibu message inakuwa tatizo.
Mimi mwanangu siwezi, mimi najibu isipokuwa labda tu kama message ni ya mieyusho au message sio nzuri au sioni kama ina lazima kujibu. Lakini nikiona kitu kina point kabisa, mtu kaongea vitu vya msingi huwa najibu. Yeah.
Mwaka jana umefanya show nyingi sana Dodoma kuliko mkoa mwingine wote.
Yeah, sure. Mwaka jana nimefanya show nyingi. Kweli kabisa. Mwaka jana nimefanya show nyingi sana Dodoma, na mwaka huu nao tangu uanze na hisi nimefanya show 4 mpaka sasa hivi. Mwezi wa pili tunaanza, lakini nimefanya show 4 Dodoma.
Dodoma. Okay.
Hiyo inaonyesha jinsi gani watu wa Dodoma wana love sana na mimi. Vyuo vya Dodoma, wanangu wa vyuo vya Dodoma wananipenda sana. Yaani siwezi kumaliza miezi mingapi simu sijaita.
Okay.
Yeah.
Sio kwamba labda kwa sababu wewe ni moja eneo ambalo maybe umekaa sana.
Hiyo pia inachangia. Nadhani hiyo pia inachangia. Nadhani pia ni sehemu ambayo labda nasikilizwa sana au sehemu ambayo ninahitaji sana. Na uhakika kila msanii ana sehemu yake ambayo hiyo simu ni nyingi za hiyo sehemu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kwa mimi ni Dodoma. Yeah.
Domsili, kulikuwa na ukaribu sana na Ben Pol.
Yeah.
Unajua sasa hivi kulikuwa na maneno kuna pita pita huko. Waizi sasa hivi na Ben Pol wako mbali mbali, sijajua.
Of course sio sana, tupo karibu sana. Lakini nadhani tu ni kwa sababu labda ya majukumu, ratiba zinaingiliana pengine, labda mimi nimekuwa
Okay. Na huyu ndugu yetu kamia kwenye mambo ya serikali sana.
sijui hapo sasa.
Yeah.
Labda ana ratiba zake, mimi na ratiba zangu. Kuonana kidogo kumekuwa sio kama zamani, lakini panapo ulazima au panapo uhitaji wa kuonana watu tunaonana, tunawasiliana pia kwenye WhatsApp sometimes. Tunapeana mawazo kwenye nyimbo, bana nataka nitoe nyimbo hii, kuna chochote unaweza kusaidia, kuna chochote unaweza contribute, bana nimekwa hiki, nimekwa hiki. Familia zetu zinawasiliana, nawasiliana na mama yake, nawasiliana na familia yake karibia yote. Yeye anawasiliana na mama yangu pia. Kwa nadhani we good, ni ratiba tu na mipangilio ya vitu tofauti tofauti, mambo yanakimbizana, watu wana majukumu, si unajua bwana.
Okay.
Yeah.
Kwa zile ambazo wanaongea mtaani bwana, inawezekana washikaji maybe kuna utofauti.
Hapana, sidhani kama kuna tofauti.
Yeah.
Hizo ni imaginations labda kwa sababu hatuoni sana, hatuoni nini, lakini Yeye yupo anafanya mambo yake, anafanya kazi zake na anaendelea fresh, na I hope mimi pia nipo naendelea na kazi zangu kama unavyoniona niko fresh kabisa, umenikuta home hapa fresh kabisa.
Juzi nilikuwa pale JNICC walikuwa wanazindua tuzo ambazo zitatoka kwa mwaka huu hapa za mwaka jana. Moja kitu ambacho nilikinoti pale ni kwamba wasanii wanaimba sana kwenye nyimbo zao, lakini ukimwita msanii aje kuimbia hapa inakuwa ni kipengele. Wise ni miongoni mwa wasanii ambao wanaimba sana live music.
Yeah, sure.
Nataka nifahamu mgumu ambao uko kwenye music ambapo unafanya live, ambapo wasanii wengine maybe wanashindwa kufanya hivyo.
Live ni ngumu kwa sababu live hutakiwi kukosea. Unajua tulikuwa tunaimba studio, ukiimba kitu umekikosea, producer anakuambia rudia.
Ndio.
Umeimba kitu jemba vizuri, umetoka anakuambia umeimba vizuri, weka vizuri. Atakuweka auto tunes, atatengeneza sauti yako, atakunyoosha. Unajua live unachokitoa ndo hivyo ndo kinaenda hicho. Umeelewa?
Ndio.
Kwa live unatakiwa uwe very perfect. Umenishanisoma?
Yeah.
Ndio maana inakuwa ngumu, lakini pia live unatakiwa uwe na punchlines, unatakiwa uwe unajua kubalance sauti, unatakiwa uwe na techniques za kushika mic vizuri, unatakiwa ujue kucope na kuchemistry na wapigaji vizuri. Unajua? Kwa live kusema kweli na utaalamu wake na techniques zake nyingi, ndio maana wasanii wachache sana wanaweza kufanya hivyo Tanzania. Wapo wachache sana wanaweza kufanya live.
Ni kwamba Wise kwa sababu
Tuko wachache sana. Kuna mtu anaitwa Aslay anafanya vizuri sana when it comes to live.
yeah.
Kuna mtu anaitwa Ben Pol anafanya vizuri sana, master kabisa.
Mwanao huyo kabisa.
Na kuna wengine wengi, lakini ni wachache sana wanaweza kufanya live vizuri Tanzania. Wewe fuatilia. Kuna A-list kabisa wanafanyaga live zao, lakini kwa mtu ambaye unajua ukisikiza unaona mbona hivi kama vituko hivi. Kuna brother yangu mmoja anapigaga live zake, mmoja ananichekesha sana.
Nani huyo?
Umeona? Na siwezi kumtaja jina hapa, lakini ni A-list kabisa.
Okay.
Anapigaga live zake unaangalia unaona brother vipi tena?
Mbona kama kipengele?
Wewe kama huwezi piga tu CD au fanya mazoezi, unajua eh? Yupo brother mmoja hivi.
Mimi nataka unitajie A-list yako watu watano ambao wana wafundi sana kwa kufanya live.
Wapo wengi, lakini na Aslay mkali, Ben Pol mkali, Mbosso mkali, mwingine nimemsikia anaua live Ruby.
Ndio. Yes. Yeah. Yeah.
Ruby uko sawa sana pia.
Yeah.
Au ni wanne?
Yeah, bado mmoja.
Mimi nijiweke nisijiweke?
Wewe jitoe sasa kwa sababu wewe si ndio unawataja wale.
Nadhani mtu mwingine pia noma live, japo watu wanaweza kawa mzingatia vipi, pia Jay Melody pia.
Jay Melody.
Rafiki yangu Jay Melody pia anafanya vizuri.
Nilikuwa napita tu kwenye kurasa wako nikajua hapa katika list kama hautomtaja Jay Melody ilibidi niulize kwa sababu nimeona ni miongoni mwa watu ambao wamefanya naye sana kazi za
Yeah, kweli.
urafiki wenu ulianza lini?
Jay Melody ni ukiacha urafiki wetu kwanza, nadhani tu ni mtu ambaye tulitokea kukubaliana kabla tuje kuonana. Kwa sababu mara ya kwanza mimi naonana na Jay, tulianza tu kukop. Bwana uko fresh, da napenda sana ngoma fulani, bwana uko fresh, tulianza tu kukop kupiga story. Nadhani tu damu zimeendana.
Okay.
Ni muda mrefu kidogo namfuatilia pia, mi pia ni shabiki yake mzuri, na maana naye pia ni shabiki yangu mzuri.
Okay.
Tunawasiliana, tunapenda sana kutaniana, ni mtu poa sana.
Yeah.
Yeah.
Hamna collab hapo.
Collab hatujai kufanya kusema kweli. Yule unajua tukikutana naye anakuwa sana stories za kinafiki kinafiki. Unajua anapenda sana umbea, ushambenga, unajua?
Oh.
Ukikutana naye aongelee mambo ya muziki.
Bana.
Kwa hiyo nadhani ndio maana tunajikuta tunajisahau kabisa, tunajikuta kama sio wasanii hivi, unajua?
Lakini mshapanda jukwaa moja mara kibao.
Tushapanda jukwaa moja mara nyingi.
Hamjai kukutana studio?
Studio tunakutana, huwezi kuamini.
Studio mnakutana.
Tunakutanaga studio, lakini labda akinikuta, labda anakuta mimi kuna kazi yangu nafanya, kwa hiyo anasubiri, au namkuta kuna kazi yake anafanya anasubiri, kama kuna cha kushare tuna share, hapo weka hichi, hapo weka hivi, lakini na uhakika muda ukifika kazi itatokea tu.
Oh yeah.
Kwa sababu ni msanii mkali, mimi msanii mkali.
Kwa hata kuniambia Jay Melody anapenda sana udaku kuliko.
Jay Melody anapenda sana udaku rafiki yangu. Ukikutana naye aongelee kabisa mambo ya muziki. Jay, penda stories za kipuuzi puuzi.
Yeah.
Anapenda stories za kipuuzi puuzi.
Okay. Kuna watu ambao ushakutana nao of course hawaongelei kabisa muziki kama Jay, lakini wanafanya muziki.
Wapo wengi. Yaani kuna wasanii mnakutana hivi, mnaongea vitu vingine kabisa mpaka mnajisahau kama ni wasanii.
Okay. Hello.
Lakini kuna watu mkikutana nao mnapiga tu stories za muziki. Inategemeana na ushikaji. Kwa mfano mimi na Jay nadhani urafiki wetu umeenda mbali sana. Yaani tunasahau kabisa, tunapiga story kama watu wa kawaida. Lakini kuna muda kweli tunashauriana bana, hiki toa wimbo huu au wimbo huu mkali au wiki hivi na hivi. Yeah.
Okay. Hivi mpenzi wako anasikizaga nyimbo zako before hujatoa?
Mpenzi wangu yupi tena mzee wangu? Unataka kuninyima nini? Mpenzi wangu, mpenzi sina mimi kaka.
Ah.
Sina mpenzi.
Interview ishe wangu wanaona
Mpenzi sina.
kweli?
Kweli. Shaachwa ndugu yangu.
Si usizani kama ni kweli.
Nimeachwa kaka.
Wewe ni miongoni mwa mafundi sana ambao mnafanya muziki wa live, of course muziki wa mapenzi. Mara nyingi inakuwa ngumu sana watu kama nyinyi kuacha.
Kuachwa inawezekana. Tunakwambia kazi zetu zina changamoto nyingi, zina mitihani mingi. Bwana nishaachwa mara nyingi tu kaka.
Bana wewe.
Shaachwa mara nyingi, sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili.
Kale kamsemo ambapo anasema mtu ambaye anaimba sana mapenzi ndio huyo ambaye anaongoza kwa kuachwa.
Hiyo inawezekana ni kweli. Yaani unaimba, tunaimba mafundi lakini da. Mwisho wa siku mambo yanakuwa hayaendi sawa. Mambo yanakuwa hayaendi sawa. Sisi tuna changamoto sana mzee wangu.
Da, noma sana. Nataka tumalize hivi.
Shukuru Mungu, wimbo wangu mpya Dope unafanya vizuri sana. Nimepata tuzo ya wimbo bora wa mwezi Dodoma nadhani jana.
Big time kwako.
Ya, kwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Na nadhani ndani ya hizi siku mbili tatu chache kuna wimbo mwingine unakuja wa kutendwa mapenzi, nimeandika sana humo pia. Kwa hiyo kwa wanangu wa kutendwa nakuja kwa ajili yenu.
Wimbo tumepeleka lakini BASATA pale kwa ajili ya zile tuzo.
Hapana, sijapeleka.
Kwa nini sasa?
Nitapeleka tu taratibu mdogo mdogo, taratibu taratibu nitapeleka.
Mwezi wa tatu lakini.
Mwezi wa tatu eh?
Yeah.
Nitapeleka, lakini mimi pia sidhani kama nafanya sana kwa sababu ya tuzo. Sina uhakika kama nafanya. Mimi nafanya sana kwa sababu kwa ajili ya watu. Mimi hata watu wakiandika compliments kwamba umefanya vizuri au umefanya kitu poa, mimi naona kama ni tuzo yani.
Tuzo sio muhimu sana kwako.
Ya, mimi sioni kama ni muhimu sana kwa sababu sipendi propaganda zake. Kama ushafuatilia tuzo zinakuwa zina propaganda nyingi. Hizo propaganda mimi kusema kweli sio mpenzi, lakini ni pia ni recognition nzuri. Kwa ikitokea alhamdulillah.
Okay. Kwa hiyo COSOTA pale tujienda pale.
Mbona unataka kunikamatisha ndugu yangu? Kitambaa cha vipi? Mbona unataka kunikamatisha kaka?
Mimi nauliza COSOTA tujaenda pale kwa ajili ya kusajili ni kazi yetu.
Wewe unataka kunikamatisha bwana.
Ili tule mrabaha mmoja safi.
Tutakula tu mrabaha kaka, usijali.
Au sio? Neno la mwisho ambao unalo mzee wangu.
Neno la mwisho. Bana, nawapenda sana mashabiki zangu. Asanteni sana kwa support yenu tangu mara ya kwanza. Naomba msichoke kunisupport. Na mashabiki wapya pia karibuni, nawakaribisha sana kwenye muziki wangu. Au sio bwana?
Yeah.
One love, I love you so much guys.
Ngoma inapatikana YouTube.
Ngoma inapatikana YouTube, nenda YouTube pale andika Wise WYSETZ Dope, utakutana nayo pale na utakutana ngoma zote, show zote, exclusive zangu zote, na dude jipya linakuja utakutana nalo pale pia. Nimerudi nyumbani, miaka mingi imepita, mekumisi jamani, mama nimekukumbuka, mama, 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 kwangu hakuna kama wewe, mama, mama, wewe ndo kila kitu changu. Salute.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.